Naitwa Piela Isa.
Piela Isa.
Naam.
Piela Isa, wewe ni mtu hapa Dar es Salaam au unatokea wapi?
Mimi ni mtu hapa Dar es Salaam.
Wewe nimeambiwa ni mchambuzi mzuri sana, ukiangalia majina unafahamu game inakuwaje. Hem, tuambie leo kwa Tanzania na Congo mambo yatakuwaje?
Unajua katika masuala mazima ya uchambuzi yana wigo mpana sana. Mimi siangalii tu ushindi utatokuwaje, lakini najaribu kuangalia kabla hatujacheza Watanzania wataangalia hichi ninachokiongea, kwa sababu nimetazama vizuri upande wa Kongo na siku ya leo tunaocheza na muda ambao mpira kipenga cha kwanza kabisa kitakavyopigwa. Ukichukua Tanzania na Kongo ni mpira ambao utakuwepo 50-50 sana. Nikisema 50-50 bi maana makosa ambayo watakayoyafanya Kongo ya wazi ndiyo watakayo yafanya wa Tanzania ya wazi kabisa. Kwa hiyo ili sisi tuweze kupata ushindi wa haraka, endapo kama watajaribu kusikia haya mawazo au labda kama kuna wataalamu kama mimi walishajaribu kukaa chini na kuchambua hili na kuliona na kufikisha uongozi, bi maana benchi la ufundi, watawambia inatakiwa Watanzania tusicheze mpira wetu wala tusiwe na tabia yetu. Yani zile tabia zetu, yani tabia ya kitimu yenyewe najijua, tusiwe na tabia hiyo uwanjani. Yani bi maana tuongeze kama sisi tuna tabia ya hivi, tuna tabia ya kifea, tuna tabia hivi, tucheze mpira wa tofauti kabisa. Yani tusiende kifomula kwamba tu hivi, tu hivi hivi. Tuache zile tabia zetu. Tukicheza ndani ya tabia yetu, tujue leo tunafanana na tabia za Kongo. Kwa hiyo aidha tunaweza tukapata suluhu kwetu au tukafungwa katika goli ambalo tutakuja kulisikitikia. Bi maana sio goli la kiwango, ila tutafungwa goli ambalo la kuja kulisikitikia, ni goli la kugusa tu na kwenda la ajabu ajabu, ambalo ndio tutakimbilia kusema goli la bibi, goli la bibi. Hapana, ile kwa sio goli la bibi. Ni magoli ya design kama haya yanatokana na muda wakati wanaochezaga na nyota, bi maana namba zao kufanana. Bi maana nikisema namba zao watakuwa wananielewa kiuchambuzi, bi maana nyota zao huaga zinafanana siku hiyo. Kwa hiyo utakuta mnacheza mchezo wa kawaida na ushindi unapatikana wa miujiza miujiza. Kwa hiyo Watanzania wenzangu kama wananisikiliza leo hii, wale ambao wanapata fursa leo ya kucheza, bi maana wachezaji wetu, tusicheze mpira wetu wa kitabia, tucheze mpira wa tofauti kabisa. Yani bi maana kila mmoja aingie mule akaonyeshe kiwango chake binafsi, na tusifate kiwango ambacho, yani tusifate ule mfumo wetu ambao labda tulioelekezwa uwanjani kabla ya kuingia pale dimbani. Naam.
Kwa hiyo tutegemee matokeo yatakuwa ngapi ngapi leo?
Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mchambuzi ambao wa kuangalia nini kitajiri katika mchezo mzima. Kwa hiyo mchezo mzima na utabiri kwamba utakuwepo ni mchezo ambao 50-50, makosa tutakayofanya Tanzania ya wazi ndio atakayofanya Tanzania ya wazi. Bi maana ushindi tutakaopata hapa, hakika kinachokwambia kama Tanzania leo tutashinda, basi tutashinda katika goli ambalo da tumenusulika. Lakini wale jamaa wale walitushika kila idara hivyo, au wao da jamaa walicheza sana mpira ila wametufunga katika mazingira ajabu. Yani bi maana nikisema uchambuzi wa ngapi kwa ngapi, kama tutawafunga katika mazingira ya kimakosa sana.
Makosa watakaoyafanya
na makosa tutakayofanya ndio tutakaoadhibu kutokana na udhaifu wao. Japokuwa mpira ni mchezo wa makosa, lakini unajua kila kitu kinatafuta sababu. Si umeelewa vizuri? Bi maana kama mtu mpole na mtu mpole wanapokaa hamnaga stori za kihivyo, ila stori zinakuwepo kutokana na mada husika, vile mtu anakavyogusia ndivyo atakavyojibiwa na mtu ataendelea na shughuli zake. Ndivyo hapa itakapotokea leo. Kwa hiyo bi maana mchezo utakaochezeka hapa ni mchezo ambao si nisemeje, wa kimakosa zaidi. Mtu yote ambaye atakayecheza katika ndani ya tabia yake, bi maana hapa tunaweza tukatoa tena leo suluhu. Inamaanisha kama Wakongo watakuja na mpira ambao
kufundishwa,
wa kufundishwa watafungwa. Na sisi tukicheza mpira ambao wa kufundisha leo hapo tutafungwa. Ila tukicheza mpira wa kila mmoja anajitoa yeye kama yeye binafsi, bi maana tunaita mpira tofauti, sio ule wa kimazoea, hatutaweza kushinda, kwa sababu sisi Tanzania tunacheza mpira wa kistaarabu uwanjani na Kongo wana kawaida ya kucheza mpira wa kistaarabu uwanjani. Sasa hapa leo hapa hatakiwi mpira wa kistaarabu. Nikisema hivyo utakuwa unanielewa. Yaani wachezaji wasicheze mpira wa kistaarabu. Wakicheza mpira wa kistaarabu tumepotea. Mimi niseme kitu kimoja, hapa hakuna ushindi mkubwa. Hakika kinachokwambia, kwa sababu mimi najaribu kuangalia namba jinsi zilivyo. Kwa sababu ukichukulia K Kongo, yani K T K tena tunaipata. Maana 10 ile ya muda ambao tunaenda kucheza tunapata mpira ambao Yaani bi maana mpira wa kawaida sana na ni ushindi wa kawaida. Inamaanisha kama sisi tutashinda ni mpira wa kawaida sana. Najaribu mimi kuchambua kiuwezo zaidi. Yaani siongelee ushabiki, mimi ni Mtanzania lakini siangalii ushabiki eti tutashinda au Wakongo watashinda, no. Siangalii rekodi ya Kongo mimi hapa, siangalii uwezo wa wachezaji wao wakubwa kutoka nje, wala siangalii udhaifu wa wachezaji wetu, makosa yao ya kila siku. Mimi nachoangalia mpira utaocheza hapa, kila mmoja atashangaa. Bi maana Wakongo watacheza mpira tu wa kawaida na sisi tutacheza mpira wa kawaida, na ushindi mtu yeyote atakayeshinda atashinda ushindi wa kawaida. Yaani sio ule ushindi sasa kusema alikuwa na haki kushinda. Hakuna ushindi wa design kama hiyo. Nadhani hapa Watanzania watakuwa wananielewa vizuri. Kongo ni C kizungu, lakini unapoileta huko katika nujumi tunaitambua sisi kama K. Ndio tunaichambua hivyo. Kwa mfano kama Athmani, ukienda katika lugha ya Arabia utakwambia Athmani. Kuna aini pale, ukija huku tambua A, ukija huku tambua hivyo. Lakini naangalia katika wigo ambao mimi ninavyoenda kuichambua. Ndio naipata K pale na hapa naipata T. Umeelewa vizuri? Na mpira yenyewe tunaanza katika imesimama tena K. Kwa hiyo tunaangalia mpira wa design gani. Bi maana kwa haraka haraka tutachezeka mpira mmoja wa kistaarabu sana. Wa Kongo watacheza mpira wa kistaarabu sana na Watanzania watacheza mpira wa kistaarabu sana, na wakicheza hivyo tunaweza tukatoka slow. Ila mmoja hapa akiamua kubadilika tabia, bi maana kama kuna wataalam kama mimi wakaamua kuwanongoneza wachezaji mapema kwamba mnatakiwa mkifika uwanjani mpira wa undava, muonyeshe mpira wa undava, ushindi tena ushindi wa mapema na ushindi mkubwa. Hicho ndio ninachoenda kuambia. Mechi ikichezwa saa 1 usiku bado itakuwa bado ni mpira wenye wa kawaida tu. Umeelewa vizuri, itakuwa mpira bado ni wa kawaida, at least ingekuwa kwenye saa 2 au saa ngapi, lakini K na T bado itakuwa mpira ni wa kawaida tu. Mimi ninachokwambia hichi ndio tutaenda kukiona uwanjani. Nina uhakika na hichi ninachokisema kwa sababu mimi ni mbobezi kidogo katika haya mambo, na ndio maana sijawahi kukimbilia kusema Tanzania tunashinda au Kongo anashinda, na sika na kama nashinda kutoa majibu kamili kwa sababu eti na hapana, mimi naangalia kielimu zaidi kwa sababu nina utaalamu hiki kitu kwa miaka mingi sasa.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.